Wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wananchi, kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia afya njema na kutuwezesha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama ilivyo kawaida kwamba kila ifikapo mwezi mosi Shawwal ya kila mwaka, Waislamu wa mkoa wa Kaskazini Unguja huungana na Waislamu wenzao nchini na nje ya nchi kusherehekea sherehe ya Idi al-Fitri, Idi ambayo inaakisi kukamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wananchi, Idi hii ya al-Fitri kwa mwaka huu wa 1444 Hijria sawa na mwaka 2023 ni Idi ambayo itasherekewa katika mkoa wa Kaskazini Unguja kupitia viwanja mbalimbali viliopo wilaya ya Kaskazini A Unguja na wilaya ya Kaskazini B Unguja. Na kama tulivyoeleza katika miaka iliyopita kwamba viwanja hivi viliopo katika mkoa wetu vipo vya aina kuu tatu. Vipo viwanja vinamaliza muda saa 12 jioni, vipo viwanja vinamaliza muda saa 2 usiku na vipo viwanja vinamaliza muda saa 4 ya usiku. Hii inatokana na hali ya viwanja, mazingira ya kilipo, kadhalika kukosekana kwa huduma kama za umeme na usalama wa kutosha kwa nyakati za usiku kwa baadhi ya viwanja. Katika mwaka huu wa 2023, sikukuu yetu imeingia katika kipindi ambacho mkoa wetu na nchi nzima kwa ujumla tupo katika kipindi cha masika. Kipindi cha masika ni kipindi cha mvua, na mvua zinaponyesha zinakuwa hazina utaratibu tunaofahamu moja kwa moja sisi wanadamu. Hivyo mvua ni sehemu ya mipango na rehema za Mwenyezi Mungu. Niwaombe sana wananchi, wakati watakapokwenda sikukuuni na watoto wadogo, tuhakikishe kwamba watoto hao wameongozana na wenzao wakubwa ambao wataweza kuwasimamia kwa ajili ya kuwalinda na kuwakinga na athari za mvua zinapoweza kutokea wakati wowote. Vile vile niwaombe sana wawe waangalifu katika matumizi ya barabara, kwani barabara zina matumizi ya wenda kwa miguu, waendesha vyombo vya maringi mawili na vyombo vya moto ambavyo ni magari. Hivyo wote kwa pamoja wanapaswa kuwa waangalifu ili kuhakikisha kwamba tunasherekea sherehe ya Eid al-Fitri katika hali ya usalama barabarani. Ndugu wananchi, niwahakikishie kwamba Kamati ya Usalama ya Mkoa wa Kaskazini Unguja imekaa kujadili, kupitia na kupitisha utaratibu mzima wa kusherekea sherehe hizi katika mkoa huu, ambapo tunawahakikishia usalama katika mkoa. Katika maeneo yote ya viwanja vya sikukuu kutakuwa na askari polisi na wenzetu wa zimamoto na uokozi kwa lengo la kusimamia hali ya usalama katika viwanja. Kadhalika maeneo ya barabarani kutakuwa na askari wa usalama barabarani. Maeneo ya fukwe kutakuwa na askari wa doria ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama katika mkoa inazidi kuimarika katika kipindi hiki cha sikukuu ya Eid al-Fitri. Ndugu wananchi, mbali na hayo, mkoa pia unaendelea kutoa marufuku ya kuto kupiga ngoma katika kipindi chote cha sikukuu ya Eid al-Fitri. Hii inatokana na kwamba sikukuu hii ni sikukuu inayotokana na imani ya dini, na waumini wa dini ya Kiislamu wasingependelea sikukuu yao kusherekewa kupitia ngoma ambazo zinakwenda kinyume na imani wanayoiamini. Hivyo tuendelee kuwa wavumilivu kwa wale ambao wangependa kusherehekea sikukuu hii kwa kupitia mambo ambayo yanakinzana na matakwa ya uasili wa sikukuu yenyewe. Ndugu wananchi, maeneo yaliyobaki tukiacha viwanja vya sikukuu vilivyo wazi ni maeneo ya mabaa au kumbi za starehe. Yote kwa ujumla wake yanakatazwa kusherekewa kwa upigaji wa ngoma. Kuhusu mfumo mzima wa upigaji wa burudani katika mkoa huu, taarifa yake nitaitoa baada ya sikukuu ya Eid al-Fitri. Ndugu wananchi, baada ya kueleza hayo, niwashukuru sana Kwa ushirikiano wenu mzuri wakati wote wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mulionyesha umoja na mshikamano, amani na utulivu. Wafanya biashara mlitimiza wajibu wenu wa kuhakikisha kwamba mnafanya biashara halali na kupata faida halali isiyozingatia tija au pato la haramu, kwa maana ya kuzidisha bei iliyokithiri. Lakini pia tuombe sana katika kipindi tunachokwenda nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya sikukuu, tuendelee kuzingatia hilo ili kuwapa nafuu wananchi wenzetu. Ndugu wananchi, baada ya hayo niwashukuru sana na niwatakie Idi njema, Idi Mubarak, kullu am wa antum bikhair.